Shurutu rukuu, sharti za kurukuu. Anasema moja, antanala rahatahu rukubataihi. Sharti ya kwanza, antanala rahatahu, ipate viganja vyake viwili vipate rukubataihi, magoti yake. Sharti la kurukuu, viganja vyako viwili vifike kwenye nini? Kwenye magoti. Hii ndio sharti la kurukuu namba moja. Sawa? Antanala rahatahu, vipate viganja vyake viwili, rukubataihi, vipate magoti yake. Hapa utahesabika umerukuu. Sawa? Lakini ukainama alafu hivi viganja vijagusa kwenye magoti vikawa vinaning'inia ning'inia namna hii, wewe hujarukuu. Labda uwe na matatizo, uwe mgonjwa shalla, yani mikono yako imepoza haiwezi kudhibiti kwenye nini? Kwenye magoti. Sawa, hili tatizo. Lakini mtu yoyote sahihul a'dha, viungo vyake viko sawa sawa, lazima viganja vyake vya mkono vishike nini? Magoti. Na hii ni marhala. Mwanzo wa swala ilikuwa hawashiki magoti. Maswahaba mwanzo walikuwa hawashiki magoti. Nafikiri hata Ibn Mas'ud nafikiri mpaka kafa ashiki magoti kama hivi, kama sijakosea ni swahaba gani. Lakini mwanzo walikuwa mikono wanapitisha kwenye nini? Katikati ya mapaja huko. Mwanzo walikuwa wakati wa kurukuu, sawa, unashika hapa unafanya hivi. Mwanzo ulikuwa unarukuu hivi, alafu ikaja ukafutwa, ikawa sasa unarukuu kwa kushika unarukuu kwa kushika magoti. Lakini mwanzo kabisa watu walikuwa wanarukuu hivi. Unarukuu hivi, mikono inaingia hapa ndani. Na masahaba wengine wamekufa hawajui kurukuu hivi, maana wakati inabadilishwa wao waisha kufa. Waisha kufa. Hata ukimuuliza Mama Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati zimefaradhishwa sala tano, aishaondoka. Yeye alikuwa anajua rakaa mbili tu, asubuhi na jioni. Si tumeelewana? Haya, sharti la pili la kurukuu, an la yarfa alahu wa yakhfidha ajzahu wa yuqaddima sadrahu. Sawa? An la yarfa alahu, asinyanyuke sehemu zake za mbele, wa yakhfidha ajuzahu, alafu kiuno chake kiende chini, wa yuqaddima sadrahu, na kifua chake ndio kitangulie mbele. Haiwezi kuwa rukuu namna hii. Shekhe anachosema, mtu hawezi kurukuu hivi. Sijui tumeelewana? Hivi huwezi kurukuu. Ayarfa alahu, kuku kuwe juu, wa yuqaddima sadrahu, na kifua chake kiwe mbele, wala ajizu, na kiuno kiwe chini. Hii haiwezi kuwa rukuu, hata kama umeshika hata kama umeshika magoti. Si tumeelewana? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Rukuu lazima uiname, ushike magoti na shingo na kichwa na mgongo viwe. Kuna watu wanarukuu, mtu mwingine anaangalia miguu, kichwa kainamisha. La tushakhisuhu wala tarfauhu, kichwa au kuinamishi kikavunjika, wala ukinyanyui hivi, unakuwa mustawiyan. Sawa, unakuwa mustawiyan kiasi kwamba masahaba wanasema mgongo wa Mtume hapo ulikuwa ukiweka chupa inafanya nini?
Inakaa hapa juu, amenyoka namna hii. Sio vijana wa siku hizi, mara muangalie kucha, unageuka anaangalia mguu wa jirani, haifai. Kurukuu hapo kuna kushinda, kurukuu kuna kushinda. Sawa. Haya, bado dakika moja. Shurutu sujudi, sharti za kusujudu. An yakuna ala sabati a'dha'i, kwanza kusujudu mtu asujudie viungo saba. Sijida mtu asujudie viungo saba. Sawa? Uso pamoja na pua, kiganja cha kushoto na cha kulia tatu, goti la kulia na la kushoto tano, vidole gumba cha kulia na cha kushoto sita, saba. Kwa sababu Mtume amesema umirtu an asjuda ala sabati a'dhumi, mimi nimeamrishwa nisujudie viungo saba. Sawa, Mtume akavihesabu. Sawa jamani. Pili, antakuna aljabhatu makshufa, iwe ili bapa la uso liko wazi. Katika madhehebu ya Imam Shafi, madhehebu ya Imam Shafi hawakubali kusujudu. Kusujudu umeweka hapa kofia hivi au kilemba hivi, inda almadhhabi la an yakuna aljabhatu makshufa, iwe ili bapa liko wazi. Sawa, jabha liwe liko wazi. Ukiwa umelifunika ni karaha, ni karaha kufunika jabha inda almadhhabi Shafi. Sawa jamani. An la yasuda ala shay'in yataharaku biharakatihi, asisujudie kitu ambacho kinatikisika kwa kutikisika yeye mswaliji. Usisujudie kitu ambacho kinatikisika kwa kutikisika mswaliji, kama tai. Yani kama wewe unaenda kusujudu alafu tai ikatangulia pale, wewe ukasujudu juu ya ile tai, kwenye madhehebu ya Imam Shafi haifai. Si tumeelewana? Haifai katika madhehebu ya Imam Shafi. Na ili bapa la uso kuwa wazi, wanasema ili lazima lisujudu chini chini, lakini ilikuwa wakati wao kulikuwa hakuna miswala kwenye misikiti. Utamaduni wao miswala kulikuwa hakuna msikitini. Na hilo jambo wewe leo unaweza ukaona jambo la ajabu kwamba hawa watu walikuwa wanaswaliji hamna mswala msikitini. Wewe usishangae. Hilo jambo lilikuwa ni kawaida tu, wala alikuwa halina matatizo kwao. Watu wamekaa msikitini tu, kuna kokoto tu basi. Adhini, tutaendelea baadaye. Kwa hiyo asisujudie kitu ambacho kinatikisika kwa kutikisika kwake. Lakini hii ni madhehebu ya Imam Shafi. Wengine hawana masharti kama haya. Kwa hiyo wao walikuwa zamani hawana vikalio kama vyetu, mazulia kama hivyo walikuwa hawana, na hiyo lilikuwa sio tatizo kwao. Kama hivi unavyoona zamani hapa watu walikuwa wanatembea bila viatu. Watu wameenda shule hawana viatu. Mtu alikuwa anaweza kutembea hapa anaenda kumsalimia ndugu yake hajavaa, na hakuna mtu anayekushangaa kwa sababu Utamaduni wakati ule ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Sasa wewe leo utamaduni wa leo utembee bila viatu yebo yebo zimejaa namna hii, watu si watakufunga kamba shekhe? Watu watakuona wewe ni mgonjwa. Sisi tumeelewana. Jana tulizungumza kwamba kuporomoka kwenda kwenye sijida, unaanza na mikono au unaanza na magoti. Jamhuri ya wanazuoni akiwemo na Imam Shafi, jamhuri wao wanasema kwenda kuporomoka utaanza na magoti. Utaanza na nini? Na magoti. Utaanza na magoti, uporomoke, uende ukasujudu. Nini wanachotegemea? Wanategemea hadithi idha sajada ahadukum fala yabruku kama yabruku albair. Hadithi ya kwanza inasema faliyada rukubataihi kabla yadaihi, aanze kutanguliza magoti yake kabla ya mikono yake. Sawa? Lakini ipo hadithi ya Abu Huraira. Hawa hadithi yao ni ya Wa'il ibn Hujr. Lakini hadithi hii pamoja na kuwa madhehebu ya jamhuri wanaitegemea, lakini ni hadithi dhaifu. Hadithi dhaifu. Hadithi ya Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sajada ahadukum fala yabruku kama yabruku ba'ir faliyadau yadaihi qabla rukubataihi, anapotaka kusujudu mmoja wenu asiporomoke kama anavyoporomoka ngamia, atangulize mikono yake kabla ya magoti yake. Sasa hapa wanazuoni wamezungumza maneno mengi sana ambayo sio wakati wake wa kuzungumza. Waliokolea na ushahidi kwamba ni kutanguliza magoti kabla ya miguu, kina Ibn Qayyim wameeleza maneno mengi sana. Wanasema hadithi ya Abu Huraira hii, Abu Huraira kajikoroga, badala ya kusema atangulize magoti, Abu Huraira kageuza akasema atangulize mikono. Sawa? Lakini waliosema anatanguliza mikono wao wametegemea hadithi sahihi ya Abu Huraira kwamba unatanguliza mikono kabla ya magoti. Na hii hadithi ameisahihisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani, na ameizungumza sana Imamu Nawawi kwamba ni hadithi sahihi ukilinganisha na hadithi ya Wa'il bin Hujr ambayo inasema utangulize magoti kabla ya mikono. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Imamu Shafi hata kama alikuli alisema kwamba utangulize magoti, lakini yeye mwenyewe anasema ikiswihi hadithi ndio madhehebu yangu. Kwa hiyo imeswihi hadithi ya nani? Imeswihi hadithi ya Abu Huraira, na haya maneno amesema Imamu Nawawi. Anasema hata kama Imamu Shafi amesema kwamba tutangulize magoti, lakini yeye ndiye mwenyewe ndio aliyesema kwamba ikiswihi hadithi ndio madhehebu yangu. Kwa hiyo madhehebu yake itakuwa ni kutanguliza mikono kabla ya magoti. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo wanazuoni wamehtilafiana kwa sababu ya kuhtilafiana riwaya zilizokuja. Kwa hiyo wewe angalia tu kauli gani umekolea, tuende. Sisi tumeelewana? Ukiona utangulize mikono kwa hadithi sahihi fabiha wa neema. Ukiona utangulize magoti Fabiha wa neema. Kote pande zote hizi wapo wanazuoni. Tumeelewana jamani? Tuishie hapo leo. Inshallah wiki itakayokuja tutakuja kuona sunanu swala, sunna za swala. Mwenye swali anaweza akauliza, dakika 2 zimebaki.